Wa 17 na 23. Mathayo 4 mstari wa 17 na 23. Natumai kila mmoja ako hapo na nitasoma. From that time of Jesus began to preach, "Repent, for the kingdom of heaven is near." Mstari wa 23 nao unasema, Jesus went throughout Galilee, teaching in their synagogues, preaching the good news of the kingdom, and healing every disease and sickness among the people. From that time on, Jesus began to preach, "Repent, for the kingdom of heaven is near." Jesus went throughout Galilee, teaching in their synagogue, preaching the good news of the kingdom and healing every disease and sickness among the people. Na hilo ndilo neno la Bwana. Tunakushukuru Jehova, tunasema ni asante. Asante ni kwa sababu ya hili neno. Tunajua ya kwamba hili neno ni wewe Kristo. Na asubuhi ya leo tunaliangazia, tunalitazamia, tumeweza kuliguza na vidole zetu, kinywa chetu kimeweza kulitamka, macho yetu yameweza kuitazamia. Tazama, imefikia wakati Jehova Mfalme ambapo unataka kutulisha hili neno kupitia kwa mtumishi wako ambaye amesimama mbele zetu. Tunaomba ya kwamba ukampake mafuta yatokayo mbinguni, ukaweze kuwekelea mkono wako wa baraka Mfalme, ili anaponena hili neno awe ni wewe ambaye unanena kupitia kwake, ili kila mmoja atakapolipokea akachukue sehemu yake ambayo umempangia asubuhi ya leo, na tutasema ni asante. Uinuliwe, uabudiwe, maana unatenda. Ni katika Kristo Yesu tunaomba na hata kuamini, amen.
Amen. Praise the Lord. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mko na furaha kwa sababu mmefika katika nyumba ya Bwana. Basi Jumapili ya leo nashukuru Mwenyezi Mungu ametupatia uhai, tunaendelea na ujumbe wetu ambao ametuandalia. Tunasema kwamba we are moving to another level, growing from one grace to another. Hallelujah. Leo tunaenda kushiriki katika ujumbe ambao nimeuita Essential Principles of the Kingdom. Essential Principles of the Kingdom. Yaani vipengee muhimu ama kanuni za muhimu ama maarufu ama maalumu katika ufalme. Nazungumzia kuhusu ufalme wake Mwenyezi Mungu. Nazungumzia kuhusu ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alikuja kuwezeka ama kusimamisha ufalme wa mbinguni. The reason why Jesus came on earth, he came to establish the kingdom of God here on earth. There are very many principles, there are very many reasons why Jesus came. And when Jesus came, I said last Sunday that for God to do his work, he must strategically start it at a special place. Last Sunday tulijifunza ya kwamba alienda kuanzia Galilaya. Tukajifunza ya kwamba Galilaya ni mji ambao haukuaminika kwamba unaweza kuwa wa maana ama una umaarufu wowote, lakini huko ndiyo Yesu alienda kuanzia. Tukajifunza ya kwamba Yesu alianzia huko kwa sababu ako na haja na watu wakubwa kwa wadogo, ako na haja kwa sababu ya Yohana Mbatizaji alikuwa ameanzia huko. Kwa hivyo tunaona kwamba Yohana Mbatizaji naye alipoanza, alianza na kuhubiri ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, the kingdom of God.
Near. And Jesus builds on that. When we talk about the kingdom, the word kingdom, ama neno au jina ufalme, it means royalty. When we talk about a kingdom, we are talking about the reign. When we talk about the kingdom, we are talking about the rule of, yani utawala wa kifalme ambao uko katika eneo fulani. Praise the Lord. Kwa wale ambao mnaandika, nimesema the meaning of the word kingdom is royalty, rule, reign, or a realm of a kingdom. Where there is a kingdom, there is always a king, isn't it? Mahali ambapo kuna ufalme, kuna mfalme ambaye anaongoza huo ufalme. In the Bible, the phrase kingdom of God and the kingdom of heaven, they are words which have been used interchangeably. However, they are the same. But when we say the kingdom of God, we mean the honor. That kingdom has an honor. So God is the owner of that kingdom. Praise the Lord. And when we say the kingdom of heaven, we mean that kingdom, it has a place. It is original. Its originality. That is to say, this kingdom we are talking about, its origin is from heaven, the heavenly realm, the spiritual realm. So it is a physical kingdom and it is also a spiritual kingdom. Amen. Are we together? Therefore, friends, when we are talking about the kingdom, since we are saying it originated from heaven, then it was downloaded from heaven to earth today. Amen. Huu ufalme ulitoka kule mbinguni ukaeneza na ukaelezwa ukaelekezwa mpaka hapa duniani. Kwa hivyo ninaposema namna hivyo, it was downloaded from heaven to Eden, where God established Adam and Eve to start reigning there. But Adam messed God's plan. Mungu analeta utawala mahali kwao na anawapatia uwezo, anawapatia mamlaka, kazi ambayo anataka wafanye, na hao wanaenda kusikiza sauti ingine, wanaenda kusikiza sauti ya nyoka. Mara ngapi nyinyi huwa mnawacha kusikiza sauti ya Mungu? Tunaanza kusikiza sauti ya nyoka. That's how also we as human beings, we mess our Christianity. Instead of hearing the voice of God, we listen to other funny voices. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea, that's Genesis chapter 1 verse 27 to 28. How God brought the kingdom on earth. Hallelujah. But this kingdom was reintroduced in the process of restoration of man. That's when God wants to deliver the children of Israel. He wants to take them out of bondage to go and form his kingdom. Exodus chapter 19, verse 6 inasema kwamba God's intention of delivering Israelites from the bondage, he wanted to raise a kingdom of priests. God wanted the whole members of the church of the Exodus church, all members to be priests. Yaani hilo kanisa lilikuwa ni kanisa na makuhani mtupu. Nami pia ninaomba Mungu asaidie ili kanisa liweze kuinuka, liwe kanisa la wahubiri tupu. Yaani watu wote ni wahubiri. Majirani yako unawahubiria, kwa ofisi unahubiri. In the New Testament kingdom, God wants everybody to be a priest. That's 1 Peter chapter 2 from verse 4 to verse 9. We are being raised into the kingdom of royalty. We are all priests. I like our Quaker faith and practice. We believe there is that of God in everyone, in each one of you. There is something God has placed in you which directs you and which you can also stand and preach and tell God's people. God said in Exodus 19 verse 6 that he is raising a kingdom of priests. The plan of God was everybody to be a priest. But because When Moses went to visit God, he came with the glory of God. Na wakaona utukufu wa Mungu, wakasema, Musa, kama hivyo ndio Mungu anakaa, hatutaki. Weka kiambazi mbele yako niweze kuzungumza na sisi. La pili wakamwambia Musa, wewe ndio utakuwa unaenda unaongea na Mungu, alafu unakuja kutuambia bila Mungu amesema. That is how priesthood was reserved to a certain group, to a certain individual. But the initial plan of God was everybody. Wote wakuwa wahubiri. Why did God want Israel to become all preachers, all priests? According to Genesis chapter 12, verse 1 to 3, God blessed Abraham. And he told Abraham, blessings, I will bless you. And when I will bless you, you will become a blessing to others. And through you, Abraham, many other nations of the world will be blessed. The intention of God raising Abraham was that he go and bless others through preaching. So the great nation that God was prophesying about it to Abraham, which is the nation of Israel, Israel was to be a kingdom of preachers, to go and preach about the God they have known. I've come to challenge you today. God is raising us as a kingdom to go and preach to other people about this kingdom. And so today we are talking about the basic principles of the kingdom. After being reintroduced in Exodus, now John comes and again fulfills what the prophets had prophesied. Prophet Isaiah had prophesied about the coming Messiah. John comes and starts preaching, I am the voice, crying the world, making the way for the Messiah. The Bible says when John was preaching this, he preached the message of the repentance, the message of the kingdom. Akawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alipokuwa akisema ufalme unakaribia, yani Yesu alikuwa tu karibu karibu. Yesu ameanza kufika. Yohana katika ulimwengu wa roho anaanza kuhisi Yesu yupo, Yesu amekaribia, Yesu anataka kuanza kazi yake. And also, mnaelewa vizuri katika hiyo mambo ya Yohana Mbatizaji ndipo Yesu pia anatokelezea. Yesu anapotokezea, anatokezea na anabatizwa na anaenda kujaribiwa na shetani. Friends, when we talk about the kingdom of God, we are talking about sin, how to deal with the sin, how to deal with the opposing forces. When God wants to establish his kingdom, Satan also naye ana claim, hata mimi pia niko na yangu ufalme. Yaani Mungu anapoleta upako kiwango hiki inuka, shetani pia anainuka na yake kiwango. Mungu akijaribu kuleta baraka kwako, shetani naye analeta yake opposite. What am I trying to tell you? There are two opposing kingdoms always. And so Jesus comes, Satan anampeleka kule majaribuni. Mnaelewa hiyo story vizuri. He was tempted 3 times and he conquered Satan 3 times. And the Bible says, and Satan left him for a while. And baada ya shetani kumwacha Yesu, Yesu akiwa katika ushindi, naye pia akatokezea. Akatokezea na kuanza kuhubiri akisema kwamba from that time, the Bible says from that time, Matthew chapter 4 ambayo tumesomea verse 17, from that time Jesus began to preach, repent, for the kingdom of heaven is near. And when after this, he started declaring the kingdom of heaven, ufalme umekaribia. Yaani siku ambazo tunaishi hizi, tukae tukijua mambo ya dunia inaweza kufika kikomo, kwa hivyo tuanze kukaribia kwa nia ambayo ni mpango wake Mwenyezi Mungu. The Bible is talking about 150 times about the kingdom, about the kingdom from Old Testament. And even in the New Testament, the Bible has talked about this kingdom. When we talk about the kingdom, I want to use an example. Every kingdom, when it is established, when the king feels is satisfied and fulfilled, he will want to expand the territory. And therefore, he will always mobilize a team. Mfalme akiona ametosheleka na ukubwa wake, anaanza kupanua ufalme wake. Anaanza kuchagua jeshi, wataalamu, Watu wa taaluma mbalimbali na sana sana jeshi liende kuvamia ufalme ambao ni jirani. Na jeshi lake linapoenda linashika wale mateka, na hao watu wanaletwa katika ufalme wa huyu, na watatiishwa kufuata sheria na amri za huyu mfalme, ili wafuatane na mafundisho na mapokeo kulingana vile mfalme atakuwa anataka. Vile vile Biblia inatuambia ya kwamba naye kabla Yesu akuje kuweka ufalme wake, kulikuwa na mtangulizi wake Yohana Mbatizaji. Lakini Yohana Mbatizaji kama hakukuja kama mwanajeshi, yeye alikuja kama mtangazaji. Akaanza kutangaza kwamba tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba Yohana anapohubiri haya mambo, anahubiri kwa watu ambao wako katika utumwa, anahubiri kwa watu ambao ni mateka. Ufalme wa Warumi ndio ulikuwa unatawala wana wa Israeli. Yohana anapofanya namna hivi, wakati majira ya Yohana yanapoisha, Yesu pia naye anaanzia hapo kuhubiri. Ufalme wake nao unaanza. Naye anasema principle ya kwanza ni kwamba tumesema ni kuhusu ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo anakuja kuintroduce the gospel of repentance, which John had just done the introduction. When Jesus comes, we shared about Luke chapter 4, verse 14 to verse 19. He comes and he declares his agenda. The Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me. And he outlines the work he is going to do. Praise the Lord. That's why I also come to tell you, ufalme wa Mungu umefika. Na vile umefika, kuna mfalme wake. Na huyu mfalme ni Yesu Kristo, Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Naye anapoanza kutawala, anatuelekeza katika ufalme wake vile serikali yake itakuwa. Ni serikali ya kuwafungua mateka na kuwaweka huru wale ambao wamekaliwa na mapepo, uchawi, laana, nguvu za kisa, kisirani za kila aina ambazo zimekukalia. Yesu anasema mimi ndio mfalme. Kulikuwa na ufalme ambao ulikuwa unatawala hapa duniani, nami pia nimeshuka kutoka mbinguni, nimemfuata yule ibilisi aliyeanguka, nimekuja kumnyang'anya ufalme wake. Na mimi nakuomba mpendwa, Yesu anapoharibu ufalme wa shetani, usikwamilie na wewe kwa ufalme wa shetani. Uhanda shina kwa shetani, kwani ni mjomba yako? Tunakuambia mpendwa, repent for the kingdom of God has come. Na wewe unavumilia na dhambi. Unasema hii ni ya huko kwetu. Unajua hii kitu ni ya ukoo wetu. Hii mambo ni ya familia yetu. Unajua mimi nililelewa namna hivi. Ninasema wapendwa, hapana. Yesu anasema tubuni. Ufalme ambao ninahubiri namba 1, anasema ni ufalme wa kutubu. The first principle vile nimeelezea is a principle of repentance. Naye Yesu anapoanza, ukisoma ile kitabu ya Mathayo hiyo mlango wa 4, Biblia inatuambia alichagua jeshi. Yaani Yesu anapoanza ufalme huu hawezi kutawala peke yake, anachagua jeshi, na ili jeshi lipitia katika training, na ili jeshi pia liende likaeneze habari ya hiyo ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa Yesu anaanza kuhubiri hiyo habari ya ufalme. Ufalme ambao anaanza lazima upambane na nguvu za giza, upambane na kasi ya ibilisi. Unajua alipoanza hiyo ufalme, unapata kuna wale walitingizika. Mafarisayo hawakufurahia, wakaenda kujiungana na ufalme wa Warumi kuambia kwamba hapana, kuna huyu jamaa ameanza kuanza mambo mengine. Hii mafundisho yake hii si mzuri, hapana, muangalie vizuri. Sasa wale ni wa ufalme wa giza, wanatumia maajenti wa shetani ndani ya kanisa. Maana wale watu walihangaisha Yesu Kristo wengi, hasa sana walikuwa Mafarisayo, Masadukayo, watu waliokuwa ndani ya hekalu. Vita mingi ambavyo vinaharibu kanisa la Kristo siku hizi havitoki nje. Ninakubali kuna madevil worshiper kule nje, ninakubali kuna mailuminati wako, lakini kuna wale maajenti wao ndani ya makanisa, ndani ya madhehebu, hao wanaendeleza ufalme wa giza, na sisi hapa tunaendeleza ufalme wa Mwenyezi Mungu aliye hai. Sema amen. Are we together? Sasa Yesu anapoanza kurecruit watu wake, Agenda ni kwamba ni kuenda kuangamiza ufalme ambao umekuwa ukitawala. Yesu anapoanzisha ufalme wako huu, agenda number 1 lazima ikuwe ni kutubu. The only way kukuwa transferred kutoka kwa ufalme wa giza ni kutubu na kusema, shetani, hii tabia umeniweka ndani inaitwa dhambi. Amen. The only way we can transfer people from the kingdom of Satan to the kingdom of God. The kingdom of God is the kingdom of light. The kingdom of Satan is the kingdom of darkness. The kingdom of Satan is opposing the kingdom of God. For people, Jesus is recruiting people in the kingdom. Satan wanted to recruit people in his kingdom. The only way to depopulate hell, kutoa watu kwa shetani, tunawaambia principle number 1 ni tubu, repent. Ukhanonera bwoni tawe. Ukhabisa bwoni tati kwa vile pastor ajui haina shida sana. Dhambi ni dhambi, my friend. Unatubu tu mahali huko pale. Mimi saa ingine huwa napenda huyu mtu anaita Nikodemo. You know Nikodemo, Biblia inasema alienda kwa Yesu usiku, John chapter 3. He went secretly to Jesus. Kwa hii maneno inanimaliza. Wacha niende kutafuta ukweli. Na mimi nimekuja kukushauri pia. Kama uko kama Nikodemo hapa, si lazima uniambie pastor nililala na bibi ya jirani yako. Ama pastor nililala na bosi wangu. Ama pastor, unajua mimi kitu kinanisumbua ni mwili ndio inawakanga. Si lazima ukuje kuniambia. Wewe enda tu kwa Yesu kama Nikodemo. Yaani watu wasijue. Yaani tuanze tu kukuona ukibadilika na tujue huyu walikutana na Yesu. Kwa sema amen. Na kuna dhambi za siri. Si hata Mary tena alikuwa anatuimbia hivyo. Adamu na Hawa walitenda dhambi ya siri. Na wewe si uko na yako ya siri. Dawa ambayo nimekuletea habari ya kingdom. The principle number one of the kingdom is the gospel of repentance. Watu kujifunza kutubu. Mimi siku hizi nimeanza kukubali. Hata kama unataka kutubu ukigonga mguu tubu. Bora ufanye nini? Utubu. Tubu. Wacha kuvumilia. Usihurumie. Hata shetani ukijaribu kumpenda namna gani, atakugeuka. Huwezi kupendeza shetani mkaenda naye sambamba. Siku moja atakugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, repentance is a warfare. By the way, kutubu tu dhambi utoke ndani ni vita. Ni vita. Na hata hapa ninahisi Roho akiniambia kuna watu mmekuwa mkitubu lakini unajikuta unarudia tu. Na mimi nimekuja kuambia hata kama unarudia tubu. Sema amen. Tubu kwa maana ni vita. Unafikiri shetani anakuachilia tu hivi hivi? Shetani anakutaka. Ngoja niwaambie wapendwa, vile mko tu mzuri hivi, vile uko tu mrembo hivi, na vile vile tu shetani anakutamani uende kufanya kazi kwa ufalme wake. Kwa hivyo toroka shetani, jikaze, jikakamue. Madhabahu ambayo tumeingia haya mapya, wacha kwa madhabahu tukikuja praise and worship na intercessors, mnatupanga mapema, tunakuja tunapata, mnaendelea kuimba na sisi tunakaa. Ukikaa kwa kiti yako wewe unatubu, unaambia Bwana akusamehe dhambi mahali ulipitia, dhambi za kuona na macho, dhambi za kusikia, dhambi za mdomo ulizungumza, dhambi za kunusanusa vitu ukakwasika, dhambi za kuangalia angalia, dhambi zingine watu wengine wanatendanga dhambi peke yao. Halo? Kuna dhambi tena umekaa peke yako na unaanza kuwaza mabaya. Nimekuja kukutia moyo, enda tu mbele ya Yesu kama Nikodemo na Bwana atakusamehe. Sema amen. Maana unakuwa toba, repentance is the only means of being transferred from the kingdom of Satan to the kingdom of God. Hallelujah. Are we together? Second principle ambayo nataka kuzungumzia ni kwamba is the principle of teaching. The Bible talks of these three things again in that John chapter 4 verse 23. He says, Jesus went through Galilee, teaching in their synagogues. If that is your Bible, you can underline that word teaching. Preaching the good news of the kingdom. If that is your Bible, underline the word preaching. And healing every disease and sickness among the people. If that is your Bible, you can underline the word healing. So in this verse, from number 1, we said he preached repentance. Number 2, tumesema is now teaching. Then we shall go to number 3, preaching, and we finish with the last one, number 4, healing. When we talk about teaching, principles of teaching, Jesus, master teacher. A teacher clarifies the truth. A teacher specializes in communication. A teacher interprets things. A teacher translates. A teacher will explain. A teacher is a good instructor. A teacher is a guide. A teacher will guide his students. A teacher will go deeper skillfully, and a teacher will want things to be accurate. A teacher wants things to be done accurately. So Jesus is a teacher. The Bible says he went about in their synagogues teaching them. I've come to tell you, Jesus wants us to get knowledge. That basically Jesus, that's his teaching principle to make people to live a better kingdom life. Now that you have been in the world, umetoka katika ulimwenguni na umekuja kwa Mkristo, unastahili uanze kuisha maisha mazuri, maisha mema, maisha ya the best life. You also, now that umetoka katika ufalme wa giza, you are loyal to Satan. Now God wants you to become loyal in the kingdom. Friends, I want you to understand, Christianity is not just being a member of a church. No. When you left mambo ya ulimwengu na hata vile umetoka nyumbani, you have come to enhance your loyalty to the kingdom which you are submitting to. Like Kenya is, let me use like a Kenya. Kenya is a kingdom. We have a constitution which is guiding Kenya, which is not like the constitution of America or Britain or any other nation. There are rules which are guiding us in this kingdom. Therefore, I also come to sensitize you. Now that you left the kingdom of Satan,